Hello, karibuni mabibi na mabwana, ni wako Steven, okay. Leo nimewaletea tatizo la macho kutokuona mbali. Tatizo la macho kutokuona mbali ni tatizo ambalo linashambulia dunia nzima kwa ujumla, na ni moja ya matatizo ambayo yanatokea sana, na haijalishi ni umri gani zaidi ambayo anaathirika na tatizo hili. Tatizo hili linaathiri watu wengi tu, wazee, vijana kwa watoto, lakini hii ni kutokana na changamoto mbalimbali za kimaisha. Lakini leo utapata kujua tatizo hili ni nini kiundani zaidi, lakini pia utajua sababu kwa nini watu wengi wanapata tatizo hili la kutokuona mbali, lakini pia utapata kujua dalili zake ili uweze kujitambua uko kwenye mazingira gani, kwamba na wewe una hili tatizo au la. Twende tulitazame somo letu. Tatizo la kutokuona mbali ni hali inayotokana kwa mtu kushindwa kuona vitu vilivyo mbali. Mara mtu anaposhindwa kutambua taswira au taswira zilizo mbali, tatizo hili hutokea pale macho au jicho linapokuwa kubwa au sehemu ya jicho inayoruhusu mwanga wenye taswira kuingia ndani ya jicho, yaani cornea, kuwa imekunjika kuliko kawaida, hivyo kushindwa kuelekeza mwanga wenye taswira kutua kwenye eneo la nyuma la jicho linalohusika na kutafsiri kile kinachoonekana kwa ajili ya kutafsiriwa kwenye ubongo. Tunatambua ubongo ni sehemu ya maisha yetu, lakini hitilafu hii maana yake tunaona kuna baadhi ya organ zinashindwa kufanya kazi kama iliyoamriwa. Hapa tutaona baadhi hizo inawezekana ni retina au cornea, kwamba inashindwa kupokea mwanga au kuruhusu mwanga kuingia ndani ya jicho, na hivyo hii ni kwa sababu ya zile cornea zinakuwa zimekunjika kuliko kawaida, na hivyo kushindwa kuelekeza mwanga kwenye taswira kutua kwenye eneo la nyuma la jicho. Kwa hiyo cornea ikiwa imeathirika na hitilafu inashindwa kupeleka hiyo taarifa. Sasa kama cornea inakuwa imeathirika, maana yake nini kingine kinachofuata? Hali hii husababisha mwanga wenye taswira unaingia kwenye jicho kutoweza kufika jicho la nyuma, jicho ya nyuma yaani retina, kwa maana inashindwa ile retina kupokea, na hivyo inashindwa kutafsiri kwamba ile mwanga unaoingia pale unatakiwa wapi na unatakiwa uende wapi. Hii kwa sababu cornea imeleta hitilafu, kwa hiyo haisaidii ile retina kupokea mwanga na kuweza kupeleka kwa ubongo na ubongo kwa tafsiri. Hii husababisha retina kushindwa kupeleka taarifa kwenye taswira kwenye ubongo, maana kwamba cornea ilikuwa na hitilafu, unashindwa kupokea mwanga na kupeleka kwenye retina. Retina nayo inashindwa kupokea ile taarifa na kuipeleka kwenye ubongo ili ikatafsiriwe. Kwa hiyo tunaona kabisa hapa ni organ fulani ambayo ni cornea inakuwa imepata hitilafu, na ile cornea inashindwa kupeleka mwanga unaotakiwa kwenye retina, na retina nayo inasababisha kushindwa kabisa kupeleka taarifa kwenye ubongo na ubongo kutafsiri. Hivyo utakuta mara nyingi mtu anashindwa kutafsiri taswira anayoiona na anaijaribu kutazama kwa kutumbua macho, lakini inakuwa ni mtihani. Sasa maana tunasema tatizo hili linasababishwa na nini? Tatizo hili sababu kabisa haijajulikana, na hata wataalamu, wanasayansi, madaktari wako kwenye studies mbalimbali hii kamili ya hizi somo la hii retina.
Mwisho wa siku kuweza kutoa taarifa.
Sasa nini kinachosababisha? Kinachosababisha hapa ni kutokana na vinasaba, na ndio maana tatizo hili huonekana zaidi kwenye familia za watu wenye tatizo hili. Nikisema vinasaba namaanisha zile DNA. Na ndio maana unakuta familia kama kuna watu watatu wanne wote wanavaa miwani, basi unaweza kukuta familia ya watu sita au saba wote wanavaa miwani, kwa sababu tatizo hili linakuwa ni tatizo la kurithi, kwa maana kwenye vile vinasaba vya mzazi, aidha ni baba au ni mama au mama au ni baba. Kwa hiyo mmoja wapo anapokuwa na tatizo kama hili, basi anaweza kuja kuzaa mtoto mwenye shida ya kutokuona mbali. Na ndio maana utakuta kuna watoto wadogo tu sasa hivi wanavaa miwani. Hii ni kwa sababu ya hizi changamoto au vinasaba ambavyo tayari mzazi alikuwa navyo, na yeye wakati anaenda kumzaa mtoto wake tayari alisha Pata hivi vinasaba ambavyo vinatokana na zile chromosomes 23 toka kwa baba na 23 toka kwa mama. Inapoungana zinaweza mtoto anakuwa amepata zile genes zote toka kwa wazazi wake. Sasa kwenye zile genes ambazo zinakuwa zimebeba hivi viashiria, ndivyo mtoto anaweza kuwa na tatizo la huyo mtoto kuwa na shida ya macho au kuwa na maradhi mengine. Tutatambuaje kama wewe una dalili za kushindwa amini za macho kutokuona mbali? Dalili hizi ziko nyingi sana, lakini hapa sitazielezea nyingi, nitajikita kwenye zile za msingi zaidi na ndio zinakupa ishara zaidi kwamba huyu inawezekana akawa na tatizo la kutokuona mbali. Dalili ya kwanza, kushindwa kutambua taswira halisi ya vitu vilivyo mbali. Umekaa hapa lakini mtu anapoangalia mbali anashindwa kujua anatazama nini. Kwa hiyo anatumia nguvu nyingi zaidi kutazama, lakini tafsiri yake haimpelekei kutambua ni kitu gani ambacho anakitazama. Kwa hiyo ukikutana na mtu wa namna hiyo kwamba anatazama mbali lakini hatambui picha halisi au taswira halisi ya kile anachokitambua, basi mtu huyu anawezekana akafika kwenye kituo cha afya ili kupata uchunguzi zaidi wa vipimo na aweze kumpatia msaada. Dalili ya pili, kufinya macho au kukunja sura mara kwa mara, hususani pale anapotaka kuangalia mbali. Kwa sababu yeye ana shida kuona mbali. Kwa hiyo anatamani kuona mbali, lakini utakuta anafinya macho au anakunja sura ili kuruhusu ule mwanga upite, lakini tayari kunakuwa kuna hitilafu, basi anashindwa kutazama vizuri. So unapokutana na mtu wa namna hii au kama wewe mwenyewe una dalili hiyo, basi ni vizuri ukafika kituo cha afya na kueleza hizi dalili ambazo unakutana nazo ili wataalamu wajue wapi pa kuanzia kukusaidia. Dalili ya tatu, kuumwa kichwa mara kwa mara. Kwa nini unaumwa kichwa? Unaumwa kichwa kwa sababu unashindwa kuona. Kwa hiyo unatumia nguvu nyingi za kujaribu kutambua taswira ya vitu vilivyo mbali na mwisho wa siku unashindwa kuona vizuri. Sasa kile kitendo cha kutumia nguvu nyingi ili kuweza kuona kile kitu cha mbali, basi automatically itakupelekea wewe kupata maumivu ya kichwa, na hususani utapata maumivu ya kipanda uso, kwa maana kichwa cha mbele, au wakati mwingine tunapata kile kichwa cha utosini, maumivu yanakuwa ni makali sana, na hususani kwenye hizi sehemu za mishipa humu, basi maumivu yanakuwa ni makali sana. Basi sehemu kama hizo unapokutana na dalili kama hizo, ni vizuri pia ukasogea kwa wataalamu ili waone kwamba ni kweli una shida ya kuona mbali au una shida ya kuona karibu, kwa sababu hizi dalili ni kama zinafatana, yule ambaye ana tatizo la kuona mbali lakini pia mwenye tatizo la kuona karibu. Dalili nyingine, kushindwa kuona vizuri hususan nyakati za usiku. Anatumia nguvu nyingi kuona usiku, anaweza akakwambia mimi sioni au naona kiza kingi, hata amewasha taa na kuwa macho hafifu. Kwa hiyo mtu kama huyu pia tunaweza kusema huyu ana dalili hii ya yeye kuwa na hili tatizo la kushindwa kuona mbali. Kufikicha macho, yani unakuta anayakuna macho, hazifu yanawasha, au wakati mwingine kunakuwa kuna hali ya mwasho, mtu anayakuna macho kiasi kwamba mpaka anabadilika rangi na kuweza kuwa rangi ya nyekundu ya macho. So, ukikuta mtu yuko nyumbani anafikicha macho mara kwa mara, alafu anakwambia anapata maumivu ya kichwa au anashindwa kuona rangi ya kitu fulani au anashindwa kuona mbali, ni vizuri akaja kwenye huduma na ili aweze kupata matibabu na uchunguzi zaidi. Tusitibike nyumbani tu, ni vizuri kafika kwa wataalamu au ukakutana na mtaalamu ambaye unamwamini akajua wapi pa kuanzia kukusaidia. Lakini kuna dalili moja hapo, hii sana sana inawakuta watoto. Ukikuta mtoto wako unaangalia TV au unafanya chochote, anapenda kuwa mbele, anapenda kuwa mbele ili aone vizuri. Usianze kumsema mtoto. Inawezekana mtoto wako anakaa na tatizo hilo, kwa hiyo anatamani na yeye kuona kile ambacho mnakitazama. Au watoto kuna baadhi wanapenda kukaa mbele sana darasani. Anaposimama labda mwalimu wake au anapofundisha au mwalimu kwa yuko ubaoni, akiwa anatamani akae mbele kabisa, wala usishangae, inawezekana huyu mtoto akawa na hili tatizo ya yeye kutokuona mbali. Unaweza kumwadhibu mtoto lakini umeshindwa kufanya uchunguzi wa mtoto na ukasababisha mtoto anafeli, kumbe sio kwa sababu anafeli, ni kwa sababu sisi wazazi tumeshindwa kuchunguza tatizo la watoto wetu linalowakabili. Hivyo ndugu yangu, ni kuombe, unapokutana na dalili kama hizi, ni vizuri ukafika kwenye kituo cha huduma chochote, wao watakupa ushauri. Usitumie dawa kiholela. Fika waelezee, alafu wao watajua wapi pa kuanzia kukutibu wewe. Kuna wengine wanakuta na hali ya miale miale, yani anaona kama maruerue, kama maji sio maji mbele, anashindwa kutafsiri kwa lugha ya picha. Kwa hiyo ni vizuri pia hata dalili hii unapokuona imekutokea nyumbani kwako au sehemu yoyote, kwamba ni vizuri kafika kwa wataalamu nao wakajua wanakusaidia. Nikuombe subscribe, Comment, share. Tutajifunza mengi zaidi. Na somo zuri na waandalia linakuja. Kaa tulia.